Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa sasa wamekuwa wakiendelea kumenyana dhidi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako wanazitafuta tiketi za kutinga hatua ya robo fainali. Tayari timu ambazo zimesalia hazijafuzu ni mbili tu, ambapo inasubiriwa kuweza kuona zinaungana na vigogo wa timu zingine kuunganisha jumla ya timu 8 ambazo zitakutana katika kinyang'anyiro cha robo fainali. Sasa klabu ya soka ya Young Africans, unafahamu ya kwamba wao katika nafasi ambayo wapo ni chaguo sasa ni lao kuamua wao kujitoa jasho na damu kuelekea hatua ya robo fainali. Kuna mambo ambayo yameweza kujiri kuelekea mchezo huo, nami nimekusogezea hapo, utakwenda kujua ni kitu gani ambacho kinachoendelea kwa sasa. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakufikia moja kwa moja. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele kupata mwendelezo wa taarifa zetu. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa karibu na chaneli yako mwanzo mwisho. Bana, kikosi cha Young Africans kimerejea Tanzania ambapo wanasubiri kumenyana dhidi ya klabu hapa nazungumzia ya Al Hilal, hapa nazungumzia MC Alger. Mara baada ya kuweza kumalizana na Al Hilal, sasa wanakwenda kukutana na USM Alger, ambao USM Alger na wao wanatafuta nafasi hiyo hiyo ya Young Africans kuharibu ili waende hatua ya robo fainali. Nini ambacho kinachoendelea kwa sasa katika ratiba hiyo ambayo imeweza kutolewa na shirikisho la soka hapa nazungumzia barani Afrika CAF, juu ya kile kinachoendelea. Lakini unaambiwa Young Africans wenyewe wana mpango wa kufanya kazi chafu kabisa siku ya Jumamosi. Kazi hiyo ni kazi gani? Kazi ambayo pengine Young Africans wanapaswa kwenda kuwafanyia Waarabu ili waweze kuwatoa ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaambiwa kocha Sead Ramovic anaonekana kwanza kuijua timu yake. Hata sabu yake ya kwanza dhidi ya Al Hilal alikuja kuifanya dakika 87 wakati Aziz Ki alipompisha Kennedy Musonda. Inaonekana pia anajua namna gani ya kuwatumia washambuliaji wawili Clement Mzize na Prince Dube kwa wakati mmoja. Lakini sasa wana mechi ya machozi, jasho na damu dhidi ya MC Alger katika uwanja wa Mkapa pale Temeke. Waliwahi kucheza mechi ya namna hii wakati walipotakiwa kuichapa CR Belouizdad mabao 4 na kwenda hatua ya robo fainali, na kweli walifanya hivyo. Joseph Guede aliziona nyavu za Belouizdad katika dakika za jioni, na sasa ni zamu ya kina Dube kufanya hivyo katika pambano hili la machozi, jasho na damu dhidi ya MC Alger ambao wanafahamu kuwa wanakuja vitani. Wakati mwingine Yanga na Simba zimezoea kujiweka katika mazingira magumu kisha zinajinasua. Yanga wana kazi chafu mkononi mwao siku ya Jumamosi ijayo. Kwanza wanatakiwa wajae uwanjani kuipa mazingira magumu MC Alger. Pili, wanatakiwa wapambane hasa kujaribu kupata bao au mabao ya mapema. Waarabu watajaribu kucheza kwa akili kubwa na kujihami mpaka pale watakapotangulia Young Africans, ndipo ndo watagundua kwamba matokeo ya kufungwa hayasaidii, wataondoka langoni mwao. Vinginevyo watapoteza muda kadri watakavyoweza. Watajaribu kujihami kwa usahihi kadri watakavyoweza kisoka. Narudia kwamba katika kundi hili hakukuwa na timu ya kupambana na Yanga kabla ya Yanga kupoteza fomu yake chini ya Gamondi. Ni Yanga yenyewe wamejitakia kuwa katika mazingira haya. Tukutane Lupaso, unaona bana. Kwenye hiki ambacho kinachokwenda kutokea, ambapo Young Africans wanapaswa wafanye fitna, hujuma, kuweza Penya hapo kwa Waarabu. Nafahamu kwamba hawa ni watu ambao pengine huwa wana fitna nyingi uwanjani, pindi ambapo wanapokuwa wakianza kuona mambo yanakuwa ni magumu, wanaanza kulala uwanjani. Kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda ndo wanavyozidi kupoteza muda. Lakini jambo lingine, huwa wana tabia kumtoa mwamuzi mchezoni kwa kuweza kumlalamikia na nini. Tulikuweza kushuhudia hapa walipokuja ex-Fasieni waliocheza na Simba na mambo yakawa ni mengi kweli kweli, wakaanza kurushiana na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mashabiki na wao hawakupoa wala hawakutaka mambo mengi, na wenyewe wakaanza kuzitupa mkononi, unaona bana. Ehe, kwa hiyo yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo si ajabu kuweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Lakini sambamba na hayo ambayo yametajwa hapo, lakini Young Africans endapo wakifanikiwa kwenda robo fainali, basi kuna vitu viwili watavifanikiwa kuvipata, ambapo kuna hapa nazungumzia kuna kitakwimu wanapanda kwenye viwango vya ubora barani Afrika, lakini pia na mkwanja pia wananufaika nao. Unaambiwa kwenye viwango vya timu bora barani Afrika, Afrika hapa nazungumzia chini ya CAF, Yanga wana alama 34 mpaka sasa, ambapo unafahamu kwamba ilitoka orodha kwamba Young Africans wako nafasi ya 11, na ikitokea Yanga wamefuzu kwenda robo finali watafikisha alama 39 na kuzishusha timu mbili kwenye top 10 ya CAF, ambapo unazungumzia ko atamshusha namba 10 na namba 9, kwa pengine anaweza akawa yuko pale kwenye namba 8. Unaona bana. Na ikitokea Yanga wamefika nusu fainali, basi wataingia tano bora ya CAF, ambapo itakuwa ni misimu mitatu ya kibabe zaidi ambayo Young Africans watakuwa wakiwa wameweza kufanikiwa kuweza kuitoa. Na ni namna gani ambavyo Young Africans wao wanasema ya kwamba hili wanalitaka na wamehakikisha kwamba chochote kile ambacho kinachowezekana ama kinachoweza kufanyika pengine wao watakuwa tayari kukifanya ili kuweza kuendelea mbele zaidi. Lakini unaambiwa Simba ambaye tayari ameshaweza kufuzu kuelekea robo fainali na Young Africans ambaye anatajwa kufanya namna yoyote ili kutinga robo fainali, endapo wote wawili wakitinga robo fainali, basi kila mmoja ana fungu lake, ambapo Simba tayari yeye ambaye ameshafuzu kuelekea robo fainali, yeye tayari ana fungu lake, ambapo unaambiwa timu zote zitakazofuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho CAF watapata kiasi cha dola 550,000 sawa na shilingi bilioni 1.3, ambao ni sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 390 na 430,000, akiweza kupata hapa nazungumzia bingwa wa kombe la shirikisho katika watu ambao watakuwepo katika hatua ya robo fainali. Sio bingwa kwamba ndo anapata pesa hii, hapana. Hapa nazungumzia wale ambao wanaelekea katika safari ya ubingwa katika hatua ya robo fainali, ambao wamefanikiwa kuingia hapo watapata kiasi hicho. Kwa hiyo utakavyozidi kusogea na mkwanja unazidi kusogea. Lakini kwa upande wa Young Africans ambao wenyewe huko sasa wanakutana na mabingwa sasa wenyewe wale, hapo nazungumzia timu zote zitakazofuzu hatua ya robo fainali ya klabu bingwa CAF watapata kiasi cha dola 900,000 sawa na shilingi bilioni 2 na milioni 275. Unaona bana, 249, hapo ndio watapata hawa. Hapa nazungumzia watakaofuzu kuelekea hatua hiyo ya robo fainali. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande.